Maafisa wa usalama wanaomiliki baa na maduka ya kuuza vileo wametakiwa kufunga biashara hizo au wajiuzulu kazi zao. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akisema huu ni ukiukaji wa kanuni za kazi na kuregesha nyuma vita dhidi ya pombe haramu nchini. Waziri Kindiki ametoa onyo hili alipofanya ziara katika kaunti 8 kwenye kampeni ya kupambana na pombe haramu.
Ziara ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ilianza katika kaunti ya Kericho asubuhi na mapema Jumatatu, akiandamana na maafisa wa usalama. Waziri Kindiki aliapa kuendeleza kampeni ya kitaifa ya kupambana na pombe haramu na dawa za kulevya nchini, kero anayosema ni tisho kwa usalama wa nchi.
We have placed the problem of drugs, illicit alcohol, and psychotropic substances as one of the priority national security threats, and we are clamping down on all unlicensed premises and destroying their capacity to manufacture poison to sell to the people of Kenya.
Waziri Kindiki aliyezuru kaunti za Kericho, Nandi, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Siaya na Kakamega alitangaza kuwa serikali imetoa agizo la kuwazuia maafisa wa umma wakiwemo maafisa wa usalama kumiliki vilabu na baa kama njia mojawapo ya kudhibiti uuzaji wa pombe haramu.
Even if the premises is licensed, even if the premises sells legitimate products, an officer who is a law enforcement officer getting involved in law enforcement in an industry where they have business interest creates a conflict of interest, and therefore the one must give way.
Kindiki aliapa kuhakikisha maafisa waliohudumu kwa zaidi ya miaka 3 katika stesheni moja wamehamishwa kama njia mojawapo ya kuimarisha operesheni ya kuwasaka na kuwanasa watengenezaji na wauzaji wa pombe haramu. Huku haya yakijiri, zaidi ya baa na maduka ya dawa 400 zimefungwa katika kaunti ya Kirinyaga, zikiwemo 114 zinazomilikiwa na maafisa wa umma. Kamishna wa kaunti hiyo Hussein Alaso amesema kuwa watu 85 wameshtakiwa tangu kampeni hiyo kuanza.
Wengi wamepelekwa kotini, kuna wengine wamepigwa faini, wengine bado faili yao inatayarishwa iende kotini, wametoka na bond na cash bail, kesi yao bado haijasikizwa. Tumepata baa zaidi ya 300 ambayo imekuwa imepewa license kwa njia ambayo haifai.
Safin Achieng' Oma, Runinga ya Citizen.